Mimi nashangaa sana au a foreigner anaweza toka all the way from huko Guangzhou, China akuja atuletee sisi Wakenya shida. Hmm? Yaani Wakenya tumekuwa aje wanyonge? Hiyo kitu mimi siwezi nikakubali hata siku moja. Ati foreigner akuja nipigie kwa country yangu. Ah, that's a big lie. Is either he salute me or shoot me. Me, I can't accept a foreigner ametoka from all the way from China ama inji ama any foreign country akuje kwa my country alafu aniletee upuzi. Is either he shoot me, he salute me or shoot me. Juu hapa Kenya, hebu enda sahii country kama Tanzania ama Uganda ama any country alafu ufanyie upuzi yenye huyo Mchina alikuwa anafanyia huyu Mkenya. Yaani huyu Mkenya amekuwa aje mnyonge, alafu sahii nasikia ati ame apologize. Yaani kama ni wewe, yani unakubali aje mtu anakudharau? Ai, mi hiyo kitu haijanifurahisha hata kidogo. Mimi naweza ndio maana naitwa Nugujinga, bad name like myself. Ha, hiyo jina mbaya kama myself yani. Mimi mtu na kupambana hata si lazima ni work kwa kampuni yako ndio unishow madharau. Hiyo umebebwa ufala. Hebu enda sahi Tanzania ama tu sahi enda kuja Eastleigh. Na Eastleigh si kwa kuja sahi Eastleigh upige Msomali mmoja uone venye Wasomali watakufanyia. Si Wakenya tumekuwa wanyonge bwana. Hiyo ufala tumekataa. Mimi kama Nugujinga, hiyo upuzi siwezi nikataka. That's it.